Shalom. Bwana Yesu awabariki. Nashukuru kwa muda huu na fursa hii ambayo nimepewa. Natumaini ni fursa katika familia yangu ya mwisho. Labda wakati mwingine nikipata fursa kama hii nitazungumza kwa ndugu zangu, ndio bado wamebaki na kibarua cha kulea na kuoza na kuwapa vijana wao mwenzi wao. Lakini mimi kwangu namshukuru, nafunga leo. Mungu akubariki.
Naninyima jamani, makofi kidogo.
Ni majaliwa makubwa.
Yaani hapa RC, yaani mzee anasema anafunga leo. Kwa hiyo kwa hakika tunapaswa kumpongeza jamani, eh? Makofi mengi tena. Asante sana, hongera sana mzee.
Sijui kama kwenye mic mnanisikia vizuri. Mimi kwangu nasikika vizuri nisipokuwa na mic. Lakini kama mnanisikia basi naomba mnyoshe mikono nione kama niendelee na mic au niweke kando. Niendelee. Mungu awabariki. Mimi na mke wangu tulifunga ndoa zaidi, tunaelekea kwenye miaka 50 ya ndoa. Na Mungu wetu aliye mwema ametujalia watoto 6. Na hatukuwa peke yetu katika malezi ya watoto. Nashukuru kwamba nimepata ushirikiano wa ndugu zangu, nimepata ushirikiano wa majirani, nimepata ushirikiano wa wachungaji. Na Mungu awabariki nyote. Kwenye majukumu ya kulea leo hii, kwa sababu ninaoza binti wangu wa mwisho, mtoto wangu wa mwisho, naomba niwatambue ndugu zangu walionisaidia katika kulea watoto mpaka nikafika mahala hapa, na wote wakawa wameoa na wote wakawa wameolewa. Naomba niwatambue. Watoto wangu wawili, wa kwanza na watatu, wamelelewa na mimi na mama yao, na kama ilivyo desturi ya Waafrika na majirani na ndugu zangu. Wa kwanza na watatu nimesaidiwa sana sana katika malezi na ndugu zangu na wake zao. Wa kwanza anaitwa Deodatus Rutechura na mke wake. Wa pili anaitwa Deo Mwijage, na waita kulingana na umri wao wanavyofuatana. Watatu anaitwa Revocatus Rutechura na mke wake, na wa nne anaitwa Judith Rutechura. Ninawatambulisha hao kwa watoto wangu wa kwanza na watatu. Mtoto wa kwanza alilelewa nao, alitoka nyumbani natumaini mwaka 97, wakamleta. Hakulipa nauli, sikulipa nauli, walimleta, walimchagua, wakaja wakakaa naye Dar es Salaam mpaka wakamuoza, na mimi nilikuwepo, niliitwa tuje kumuoza. Hii si kazi ndogo, hii ni kazi kubwa. Nyinyi mliozaa, mnaolea, mnajua ni kazi kubwa. Niliitwa tu kama mgeni rasmi, sikuandaa kadi mimi za kualika, sikuandaa msafara wa magari mimi, sikufanya lolote.
Lakini nilikuja nikakuta kila kitu kipo, natembea na kabegi kama sina majukumu, lakini ni heshima ya hawa watu walionipa, na kwa hiyo nalizungumza kwa dhati. Leo ni siku ya kuwakumbuka, japo nimekuwa nikiwakumbuka siku zote. Sina cha kuwapa ndugu zangu, lakini kweli nawapa upendo wangu. Hiyo ilifanyika vile vile, walifanya vile vile hawa kwa watoto, mtoto watatu kama walivyofanya kwa wa kwanza, hawakuchoka, wakanitendea na haya. Mtoto wangu wa pili naye nilikuja na begi natembea, nikaitwa njoo tumuoze mtoto, naye alilelewa na ndugu zangu hawa sehemu, alafu baadaye akalelewa na mchungaji Mlokozi na dada Vedika Kiboju na dada Suzana Mlokozi. Mungu awabariki. Walishughulika mpaka nikaja kwenye sherehe. Asante sana dada Mlokozi, dada Vedi. Mungu awabariki sana. Hii haina maana kwamba ni ndugu, hapana. Undugu wa namna hiyo haupo sasa hivi, umekwisha, ni kutafutana. Oh, Mungu atusaidie. Ni visa, lakini ningetamani watoto wangu mjifunze kwetu. Nani mtahitaji vitu hivi? Huwezi ukaenda peke yako, unahitaji misaada njiani, maana mwendo ni mrefu, ni mrefu sana, unachosha. Mimi nasema sina cha kwako. Ilipokuja zamu ya mtoto mwingine wa nne, niliingia katika mkakati huo mimi mwenyewe na mama yao nyumbani. Nilisikia uzito, nikatambua wamefanya kazi, nikasema hao watu sitawasahau maishani mwangu kabisa. Sijawahi kulitamka, lakini leo ndio wakati wa kulitamka, kwa sababu mmenisaidia katika jukumu hili. Alipokuja mtoto wa tano, nami nikabeba tena, nikawaita wakaja kwenye sherehe tu, nikatambua kwamba watu hao walifanya kazi. Mungu abariki. Na akaja mtoto wa mwisho Anyakiza, huyu hapa. Nikasema sasa nitawapima watoto wangu, wakati umefika. Wala ndugu zangu siwahusishi, wala ndugu dada Mlokozi simuhusishi, wala dada Kweli. Sasa ninyi mfanye, nitakuja na begi. Mungu abariki sana. Kweli wameshughulika, wameshughulika. Nikajua hata Bwana akinipeleka sasa, nina watu ambao wataniwakilisha hapa duniani, na wahusia, pendaneni, pendaneni. Mungu abariki. Msijue mengi, msipende kujua mengi, msijue zaidi ya wazazi wenu. Hapana, baba yako mdogo ni baba yako mdogo, mke wake ni mama yako mdogo, baba yako mama yako ni mama yako, shangazi yako ni shangazi yako. Tumelelewa hivyo na tunaona tumefika wakati huu tuna mafanikio. Safari ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana. Sasa wanangu, napenda kusema Mungu awabariki kwa kujitolea kwenu, awabariki sana, abariki ndoa zenu, abariki watoto wenu. Sijui kama nitakuwepo kuona wakioa, lakini ninaacha baraka hizo. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, niiteni mkifika wakati kama huo. Kama bado nitakuwa na nguvu, nitatembea, nitakuja. Kama sina nguvu, nitatuma akamwani angalau. Mungu awabariki sana. Ya, huwezi kwenda peke yako. Kwetu tuna methali inasema hivi, kuna mto mmoja unakosa.
Wanasema hivi, huo mto ulikwenda peke yake ukakosea njia, ndio maana una kona nyingi. Kwa hiyo katika safari usiende peke yako. Hii ni safari, haya ni mapito. Kwanza kuna Mungu anaangalia kila mwenendo wangu, kila mwenendo wako. Anataka familia zisizo na vurugu, familia zilizo na amani, zitakuchelewesha hata kwenda mbinguni, kwa sababu Mungu anasema usiwe na adui, mpendeni adui, muombee adui, akiwa na kiu mpeni maji. Mungu nawabariki sana. Nimetanguliza hilo, lakini naomba tusimame tusome neno la Mungu. Sasa nije kuzungumza kutoka kwenye neno la Mungu. Nitasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Mungu anasema hivi: kila andiko, Kiswahili imesema lenye, lakini nitasoma tena Kiingereza mtaona tofauti. Lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadabisha katika haki. Mungu abariki sana. Tukae. Mungu na abariki kusoma neno lake. Nitaongea kutoka kwenye neno hili. Neno la Mungu, Kiingereza inasema all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Unajua Mungu ni baba yetu. Nadhani nyote mnajua Mungu ni baba yetu. Naomba msikilize, sitawachosha. Tafadhali, ni muda wangu na nyinyi mkipewa muda nitawasikiliza. Mungu abariki. Kwa hiyo msiseme ameanza yule mlokole, hapana. Wala sizungumzi mambo ya ulokole, nitazungumza mambo ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lina pumzi, sio lenye. Kila neno la Mungu lina pumzi yake. Na hapa kuna tukio ambalo watoto wanahitaji kufundishwa, hata wewe, hata mimi, maana sisi wote ni watoto wa Mungu. Usiseme hao kwa vile wanaingia katika ndoa. Inawezekana Mungu akakugusa hata wewe uliye katika ndoa. Linafaa kwa kufundisha, linafaa kwa kuonya watu. Ninaweza nikaonywa hata mimi hapa watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki. Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo anafanya mambo yote kwa haki, na ana haki ya kufanya mambo haya aliyoyataja hapa na zaidi, kwa sababu tu watoto wake. Wangapi hapa ni watoto wa Mungu? Mungu abariki. Naanza hivi. Kila mmoja wetu hapa, hakuna asiyejua kwamba wakati tunaoishi ni wakati wa hatari sana, ni wakati mbaya mno, ni saa ngumu sana sana. Nitasomea maandiko katika Timotheo hii, Mungu akizungumza hivi: uwe unaamini uwe huamini, unajua tunaishi katika wakati wa hatari. Yawezekana nikaonyesha baadhi ya mambo ambayo ni hatari, labda uone, lakini hatari ya sasa hivi ni ya waziwazi. Kila mmoja ananung'unika, tuko hatarini, tuko shidani.
Mungu abariki sana. Vijana wa kiume na wa kike hawajui lipi wafanye, hawajui. Tunao vijana hapa, tunao vijana hapa, tuna vijana tumewacha nyumbani, lakini hali ya sasa inafanya wafike mahala ambapo hawajui. Hawajui ni kozi gani ya masomo wachague, hawajui waachie darasa gani, hawajui ni mke gani au ni mume gani wampate, maana dunia imejaa vitu bandia. Kwa hiyo kuna vijana bandia, kuna wasichana bandia. Mungu awabariki sana. Hiyo ni moja ya hatari kama hujui. Bwana abariki. Mmoja wa dada zetu, ndugu zangu wanajua, aliolewa kutoka kule nyumbani, akamwona kijana kutoka Dar es Salaam, wakapatana, akamleta Dar es Salaam, wakafunga hata ndoa kabisa. Watu hawana aibu, hawana aibu. Ogopa kizazi ambacho hakina aibu. Mwanadamu sura yake imeumbwa kuwa na aibu kabisa. Wewe sio chuma. Chuma ndio ni chuma tu, iwe baridi iwe joto, ni chuma. Mungu abariki. Lakini angalau na chenyewe kinaisikia baridi, kinapata kutu, kinaogopa, kinasema mambo yako hivi. Lakini wazia yule kijana alikuwa ameoa huku, akaenda nyumbani, sijui kashirikishwa na baba yake na mama yake, sijui na shangazi na wazazi wake, sijui nani, na wakafunga ndoa kubwa na wakamaliza, na binti akaondoka kwa furaha. Nimekaa miaka mingi. Kumbuka miaka sio kitu cha kusukuma uingie katika hatari. Mungu abariki sana. Basi wakaja Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam, yule kijana kumbe ana mke, hana aibu ya kwenda kanisani, ya kufunga ndoa, ya kuwadanganya wazazi, ya kufanya chochote hiki. Akafanya. Au ndio watu tunaoishi nao, hawaogopi Mungu. Na bahati mbaya, zamani waliogopa wazimu, lakini wazimu walikwisha sasa. Maana Mungu mtu angeogopa kuiba kwa sababu mwenye mali akienda kwa sijui nani mpiga ramli atauawa. Lakini leo wazimu hawapo. Wazia mtu hana wazimu, hana Mungu, na unaishi naye. Mungu akusaidie. Tuko katika dunia ya hatari. Mungu akusaidie. Angalau angekuwa na wazimu. Kuna wazimu wanaitwa Kayura Nkuba kwetu na nini na nini, nadhani naponi wapo. Yule alikuwa anafyatua kwa radi kama amefanya makosa. Sasa hakuna radi kutoka kwa wazimu, hakuna Mungu anayemjua. Pagani 100%, wakati kuna harakati za kidini nyingi mno zinaendelea. Oh, Mungu atusaidie. Zinaendelea. Serikali haijui ifanye nini, imefunga mpaka imechoka. Mungu abariki sana. Hakuna anayerekebika. Atoka gerezani leo anataka aibe hapa hapa alafu arudi. Wazazi wamesema mpaka wamechoka. Mungu abariki sana. Nawaambia tunaishi wakati wa hatari, na msijifanye hamuioni hii hatari. Mungu abariki sana. Mtoto anamaliza kozi, hana kazi, anarudi kwa babake, anarudi kwa mamake. Baba yake ni mkulima, mama yake ni mkulima, na yeye hajui jembe tangu atoke darasa la 7 mpaka apate degree. Yeye anajua daftari, anajua kitabu, anajua daftari, anajua kitabu. Sasa unarudi nini kufanya nini? Mzazi anapata wasiwasi, mtoto anapata wasiwasi, hujui matokeo kama atakuwa kibaka, hujui. Je, ni hivyo hivyo? Mungu abariki. Kwa hiyo hawajui kuchagua mke gani, hawajui. Sasa hiyo yule kijana akaja na mke wake. Alipokuja na mke wake huko Dar es Salaam, natumaini mnamjua nyinyi ndugu zangu. Akakuta mume huyo, mume wake ana mke. Mke wa kwanza alichokifanya akamtupia mapepo. Mungu abariki sana. Akamtupia mapepo. Ikawa ni hatari. Binti anasumbuka, binti analia, binti akaenda akajiunga na charismatic. Anaomba Kijana, kuna Mungu anayeweza kukupa mume, mume halisi. Bwana sana. Kuna Mungu anayeweza kukupa mke, mke halisi. Oh, Mungu abariki sana. Kwa hiyo wamechanganyikiwa, na mara nyingi chaguo zao zinakuwa sio katika mapenzi ya Mungu. Nakumbuka chaguo zina matokeo, zitakuonyesha matokeo kama ulichagua kisahihi au ulikosea. Usisubiri mpaka dakika hiyo. Bwana sana. Usisubiri mpaka uone matokeo. Uingie katika ndoa ukijua ni kitu gani unakifanya na ukijua nitampata wapi mke. Adamu alipata mke na hakujuta kwa nini amepata mke. Bwana sana. Yusufu alipata mke. Roho wa Mungu alimwambia alipokuwa tayari kumwacha mke wake, akasema mchukue Mariamu mkeo. Pamoja na kwamba walimshuku mambo, Roho wa Mungu alimwambia mimba aliyonayo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa hiyo ni mke wako. Bwana sana. Walikuwa na wake, Ibrahimu alikuwa na mke. Mungu atusaidie. Hatuolewi tujute. Hapana. Mungu hakutengeneza ndoa kiwe kitu cha hatari. Alitengeneza ndoa iwe kitu sahihi cha furaha, cha kuleta watoto duniani, ili alipatike humo wachungaji, ili alipatike humo mahakimu wa haki. Mungu atusaidie. Kwa sababu Mungu hakosi kuwa na shahidi. Hata ofisini ana mashahidi. Wakati watu wanaiba leo, kuna wasioiba. Mungu atusaidie. Bwana atusaidie. Wakati watu wanakwenda uchi leo, kuna wanaovaa. Lakini hilo ni chaguo. Chaguo, umepewa kuchagua wewe mwenyewe. Mungu atusaidie. Oh, glory to God. Na vijana ukiwaambia una miaka 30 kwenye ndoa, labda anataka kwenda kuoa una 35, anasema wewe huhusiki kwenye ndoa yangu. Huyo mzee unayemkataa ana experience na ndoa. Na zaidi sana kama mzazi wako ni Mkristo, usimpuuze, muombe ushauri, usiende peke yako. Mungu abariki sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hizi ndoa zina consequences, zina matokeo. Mengine ni ya kujuta, mengine ni ya kulia, mengine ni ya hivi. Mungu abariki sana. Unalia maisha yako yote kwa sababu ndoa ya Kikristo ni one way. Hakuna turn back, hakuna. Unasema mbona fulani ni turn back? Ndio, ni turn back, lakini nazungumza ndoa ya Kikristo. Amen. Mungu abariki sana. Umekuja kwangu, wewe ni msichana, Anyakiza, nimekuuliza utakwenda naye? Mliona ulivyomuuliza Rebeka katika nyumbani kwako, utakwenda na huyu kijana, ina maana umeridhia? Mungu akisema. Nikakuuliza baadhi ya maswali, ukasema nitakwenda. Ndio, umeridhika? Nimeridhika. Umemwomba Mungu ya kutosha? Nimeomba. Hatimaye unarudi unalia. Mimi nifanyeje? Sina la kufanya. Mungu abariki sana. Unakwenda kwa mchungaji wako unalia, mchungaji, mchungaji, mchungaji. Sasa mchungaji naye atakwambia nenda uvumilie, maana hata hilo swali tulikuuliza, utavumilia hadi kifo? Ukasema sawa, tena mbele ya mashahidi. Kwa hiyo nenda utimize upande huo, kijana, timiza upande huo. Bwana ni hatari eh? Si raha kumuona binti yako katika taabu, si raha hata umuone unasikia, si raha kumuona kijana wako anataabika.
Mungu anasema si raha, msidhani tuna raha. Hakuna mzazi mwenye raha kuyaona mambo hayo. Oh, glory. Hakika nawaambia, uliza Mungu. Mungu ni mpaji wa vipawa vyema. Mungu ni mpaji wa ambaye anatupea yote ambayo tunaomba. Yote. Nazungumza yote. Si mawili, si matatu, kwa sababu yeye hana kipeo, hana kikomo. Ili mradi unaomba katika mapenzi yake, Mungu atakupea. Usiletee wazazi kilio. Maana unabaki wewe mtoto wako. Kwa hiyo moyo uko huko uko kwenda. Mwanaume wewe usiletee mzazi wako kilio, kwa sababu lazima akuchunguze. Hakutegemea jambo hilo. Mungu akisema. Si ajabu leo unaona watu wanakonda. Wanakonda. Ukikaa nao kando ukawauliza, atakwambia. Au wakati mwingine hatakwambia. Baba analia, mama analia, nyinyi huko mnalia, hapakaliki. Bwana sana. Umeingia vitani bila kujiandaa, kumbe mwenzako ni mpiganaji. Yeye amekuja na silaha, tena sio silaha mawe, sio mawe, amekuja na bunduki. Na wewe ndio unaanza kutambua ameshamleta ndani, unaanza kukusanya mawe. Ameshakuua. Kabisa. Kama ulitaka vita, ungejiandaa kwa ajili ya vita. Namleta huyu tupigane. Mungu awabariki. Si ajabu kuna pressure nyingi leo. Si ajabu kuna vidonda vya tumbo vingi. Wanangu, Anyakiza, Kirugumika, Yeremia, tunataka mkae kwa furaha. Wala sio sisi tu. Mungu aliyewaumba amewaagiza mkae kwa furaha. Mungu awabariki. Hiyo ni sehemu ya kumtii Mungu. Mungu sio maneno. Mungu anatudai matendo, kwa sababu kusema ni rahisi. Ukristo, na kwa kweli Ukristo sio maneno, Ukristo ni maisha. Maisha ya nani? Maisha ya Kristo mwenyewe. Mungu awabariki sana. Yes. Mpaka wamuone Kristo, watu waokolewe na nyinyi bila kujua kwamba tulikuwa wahubiri Mwanza au Dar es Salaam au wapi, popote pale. Mungu awabariki sana. Wewe Mungu awabariki sana. Ya chaguo zozote zina matokeo au athari. Athari hiyo inaweza ikawa chanya au inaweza ikawa hasi. Kwa hiyo inabidi uyaendee ukiwa na akili timamu. Chaguo zozote. Hatuchagui wake tu, hatuchagui mambo machache. Kila kitu duniani ukishafika umri wa kuwajibika unachagua. Na huo umri wa kuwajibika ni umri hatari sana. Unaweza ukasema afadhali ningedumu na hao watoto wakiwa wadogo hawakui kabisa. Akishakuwa amefikia maamuzi anadhani mnalingana au anaweza kadhani anakuzidi. Mungu awabariki. Ni hatari. Kwa nini? Nao hawajui kwamba wanafanya hivyo, kwa sababu ni wakati wa hatari. Hawana Mungu, wana dini. Dini na Mungu ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu niambie, kwa nini leo tuna dini zaidi hata nani Ukristo tuna madhehebu zaidi ya 900. Nabii alikuwa anazungumza 900 wakati ule, sijui sasa hivi ameshafika ngapi? Huyu anaamini Jumamosi, huyu anaamini kuabudu Jumapili. Mungu awabariki. Huyu anaabudu wahudumu wa Mungu inabidi waoe, na huyu anasema hapana, hawapaswi kuoa. Si ajabu tuko katika Babeli nyingine. Maana Babeli ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni mchafuko. Watu walikuwa wanataka kwenda mbinguni kwa njia zao wenyewe, na Mungu akachafua lugha yao. Baadaye alete matofali, Huyu akaleta udongo, baadaye aleta bati, huyu akaja mikono mitupu. Kwa hiyo Mungu abariki sana, jengo likakwama. Na hizi dini zinatupeleka mbinguni, lakini mbona wapatani? Na wote wanasoma Biblia moja. Mungu abariki sana. Hakika Mungu amesema kanisa lake litajengwa juu ya ufunuo. Neno la Mungu limefungwa lote. Huwezi ukalijua kwa seminari, huwezi ukalijua kwa theolojia, huwezi ukalijua isipokuwa akufunulie. Mungu abariki sana. Katika Mathayo 11 amesema, na kushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa sababu mambo haya, maandiko haya umeyaficha kwa wenye akili. Akili ni kitu kibaya sana, ni adui wa Mungu. Adui hasa akili ya shuleni, mbaya mno. Mungu akisema mbaya. Angalia waliotuletea elimu wanafanya mambo gani? Wanaleta ushoga, wanaleta sijui usagaji, wanaagiza lazima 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 lazima. Kuna faida gani ya kusoma kama huna Mungu? Unakuwa mwenda wazimu. Mungu akisema. Kwa hiyo ndio maana Mungu alipokuja alichagua watu dhaifu, very simple people. Petro alikuwa mvuvi. Soma barua zake, aliandika kwa kutumia suruali, lakini akamwachia funguo. Utakachofungua na mimi nafungua. Mvuvi, wazia na harufu ya mvuvi na mavazi ya mvuvi ikampendeza Mungu kuonyesha kwamba amechagua vitu vinyonge kuweza kuaibisha vyenye nguvu. Lakini hatujui mpaka leo. Dini sio Mungu, tunamhitaji Mungu. Ndio maana kuna mchafuko, ndio maana tunalia. Tusingeweza kulia tungekuwa na Mungu katikati bila dini. Hapana. Angetutuliza, angesaidia watoto wetu, angesaidia kila kitu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo chaguo, tunachagua maisha ulionayo sasa. Usisingizie mtu. Ni wewe umechagua kuishi maisha hayo. Unaweza ukalinganisha, kwa nini wewe uko duni kama una akili? Kwa nini mimi silingani na huyu? Ni kwa sababu wewe umechagua maisha hayo na huyu mwingine amechagua maisha hayo. Namna tunavyovaa, tunavaa kulingana na kuchagua. Mungu natusaidie. Hakuna aliyekununulia hiyo nguo, wewe umenunua. Inaweza ikawa fupi ukavaa na una aibu ukaja kwa watu na utaki mtu akuseme. Kwa nini hali ni hivyo? Ngoja niwaonyeshe. Naomba mfungue Timotheo wa pili. Jamani, natia chumvi. Uko sahihi. Sijali hivyo. Sikiliza, Mungu anasema hivi katika Timotheo wa pili hiyo hiyo. Anasema hivi, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Anayezungumza ni Mungu, anayezungumza si mwanadamu. Unaweza ukalipokea hili neno, unaweza usilipokee, lakini kweli macho yanaonyesha tuko katika wakati wa hatari. Maana watu, kwa nini itakuwa nyakati za hatari? Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Mhubiri mmoja alikuwa anasema siku zote watu wamekuwa wakijipenda, lakini upendo wa sasa, kujipenda kwa sasa hivi kutakuwa na kasoro. Hakuna wakati watu wa kujipenda, maana Mungu anasema mpendeni mwenzako kama unavyojipenda. Kwa hiyo inabidi ujipende ndio ujue namna ya kumpenda mwenzako.
Ataiba na kuiba na kuiba na kuiba hela za watu wa ukimwi na hajali, ataiba hela za TASAF na hajali, hajali, hajali. Anajipenda mwenyewe, atakuwa na majumba na mengine, majumba na mengine, hajali, na mwisho wake atakufa na kulia. Hana Mungu, ni mtu wa kuhurumia. Watu watakuwa kujipenda mwenyewe, wenye kupenda fedha, ndio hali tulionayo, wenye kujisifu. Mtu anajisifu, anajisifu mpaka amekuwa na kiburi, na kujisifu kuna mpakaa mpaka hajui kwamba anazungumza na nani, kwamba anaitwa na nani, hajui. Amejisifu. Mungu asaidie. Wenye kiburi, kiburi. Na unajua kiburi kinatendewa nani? Ni mdogo kumtendea mkubwa. Mungu akusaidie. Hawa hata mwenzako bado mtendee kiburi. Mungu akusaidie. Mwenye kiburi, mwenye kutukana, mwenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Wazazi mpo? Msione hii hali. Mungu alitabiri ingekuja na watu wameipokea, kwa sababu Mungu si kwamba hana watu walio sahihi. Hapana, Mungu ana watu bado wako sahihi, wanatii wazazi wao. Mungu ana watu ambao bado wanajua mapenzi ya Mungu, wanajua kutofautisha huyu ni ibilisi huyu na huyu ni Mungu, kwa sababu Mungu ametuambia mpigeni shetani hata wakimbia. Huwezi ukampiga bila kujua mbinu zake, huwezi. Ndio maana wapigi. Anakuwa na kiburi, anakuwa na kiburi, anakuwa na kiburi, anajipenda, anapenda pesa, anapenda nini? Mungu akisema wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, hawapendi licha ya wazazi, hawapendi mradi mtu wa kwao, hawapendi. Bali nini ndugu yako? Mungu akisema anataka mabaya yote yampate, anataka akukute peke yako, akuvamie, akuue. Hajapata nafasi. Anayezungumza hapa ni Mungu, sio mimi ninayezungumza. Hii ni Biblia, mtaka nyumbani msome. Wasio na shukrani. Mungu amesema nyinyi ndugu zangu, nimwambia mmenitendea mema, mmenitendea mema na Mungu awabariki. Kama hujawahi kupata shukrani ni hali ya sasa. Mungu amesema msishangae. Bwana amesema wasio na shukrani, wasio safi, wasio wapenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, hata hataki njoo basi, njoo tupatanishe mambo haya. Hii hali anaipenda hiyo hali vibaya sana, vibaya mno. Ni kama ameanzisha mradi. Unajua ukianzisha mradi unataka uendelee. Unataka ufungue na duka jingine. Kama ni cherehani unataka ununue na cherehani kingine. Yaani hutaki vipungue. Sasa ana mradi, hataki suluhu. Oh, Mungu akusaidie. Ni siku za hatari. Hata kama msemi amina, ni siku za hatari. Hali ya hewa yenyewe ni hatari. Hatari kabisa. Hatari. Mungu akasema ana dini. Dini bila Mungu itamsaidia. Wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji. Na unajua mtu asipotaka kufanya suluhu amesingizia. Anamsingizia mwenzake, hana vya kusema. Wasingiziaji, wasiojizuia, breki hana breki yoyote hana. Mungu akasema wakali, wasiopenda mema, wakali, yaani mkali, kaguswa kidogo mkali, wala wakati mwingine hakuguswa. Hapana, kuna chuki, hapendi mtu wao. Mungu atusaidie. Unajua watu wenye shida unaweza ukamtambua hata bila kuwaita kwamba huyu ndiye mwenye shida. Yusufu, nadhani ni nani aliyehukumu wanawake wale wawili? Suleiman.
Alimlalia mtoto wake wa miezi ile ile kama mwingine, sijui alikuwa kwenye wodi. Baada ya kuwa amemlalia huyo amekufa, akamchukua kwa siri akamzika, akasogeza wa yule mwingine. Bwana sana. Na Selemani, kesi kafika kwa Selemani. Selemani alipopokea hiyo kesi hakuwa na kazi kubwa. Alimuuliza swali moja. Aliwauliza, nichukue panga nimgawe katikati, huyu atwae nusu na huyu atwae nusu. Akasema mama Alisa akasema hapana, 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 afadhali amchukue. Na yule mwingine akasema ndio, ndio. Mungu awe sana. Mungu awe sana. Mungu awe sana. Naambiwa kesho ni ibada. Kwa hiyo inabidi nimalize. Na mimi najua kesho ni ibada. Kwani mimi siabudu? Nimesema namalizia, ngoja nizungumze. Mungu awe sana. Okay, Mungu awe sana. Maana yake kwamba lazima tuchague, lazima uchague katika maisha yako. Utachagua tu. Kama umesoma, kama hukusoma ulichagua. Mungu awe sana. Huwezi kumsingizia mtu kwamba sikusoma kwa sababu fulani. Hapana. Ulifika mahali ukasema na kile shule, nimeacha shule. Mungu awe sana. Amen. Maana yake kwamba lazima tuchague, lazima tuzingatie jambo moja, kwamba yatufanye uchaguo, kwamba kuna vitu zaidi ya kimoja. Ndio maana ya kwamba lazima tuchague. Kama unataka mke, kuna wake wengi, kuna wasichana wengi, lakini si wote wa kwako, wala si robo ya kwako, ni mmoja tu ambaye ni wa kwako. Mungu awabariki. Kwa hiyo kuna tuzingatie hili. Tunaishi wakati wa saa mbaya. Huwezi ukasema nani mwanamke nani mwanamume. Hapana. Huwezi. Wanawake hawataki kuwa wanawake. Anavaa kama msichana. Ukimuuliza ana miaka 50. Lakini kavalia kama msichana. Anazungumza kama msichana. Anaenenda kama msichana. Vamia uchague huyo sasa. Mungu sana. Mungu sana. Kwa hiyo tunaishi wakati mgumu. Kama ufi kwa ukimwi utakufa kwa Ebola. Kama Ebola haikuui utakufa kwa corona. Kama haikuui utakufa kwa uti wa mgongo. Kama haikuui utakufa sijui kwa homa ya ini. Mungu awe sana. Malaria na vingine bado vipo na havina dawa za kuvitibu isipokuwa Mungu peke yake. Mungu awe sana. Amina. Zamani zile sisi tulikuwa tunaugua malaria, mama analaza maji nje kwenye karai, tena wakati wa baridi, na anaweka changarawe ili aweze kuwa baridi zaidi. Anakuamsha saa 11, anakwenda anakumwagia hayo maji, malaria inakimbia. Na hamjui hayo ni mapepo. Hayo ni mapepo 100%. Yana akili. Yana akili. Ndio maana Ebola hii corona imebadilika mara mbili, sio wakati wengine wana ya tatu. Corona ya kwanza imekwenda, ya pili imekuja, ya tatu imekuja, na iko wapi? Iko kwa wanateknolojia wenyewe huko, na hawajui cha kufanya. Lakini Mungu anajua cha kufanya. Kwa hiyo licha ya chaguo, Mungu atusaidie. Saa hii ni hatari sana. Hatuwezi kuthubutu kufanya chaguo lolote kwa kutokujali. Ujue ni hatari, chagua kwa kujali. Mungu abariki sana. Sababu za kuwa hatuthubutu kufanya. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Vijana, ngoja nikwambie nakwenda kumaliza. Mnachukua sifa za kwamba msichana yule ni mzuri wa sura. Mzuri wa sura sasa hivi yeyote atakiwa mbaya wa sura anaweza kuwa mzuri. Kwa nini? Saluni itamfanya awe mzuri. Mungu awe sawa.
Plastic surgery zitamfanya awe mzuri. Atakuwa na pua, sijui kama wewe unataka pua, lakini huoi pua. Hatuoi uzuri, tunaoa tabia. Na tabia ambayo ni constant, tabia ambayo haibadiliki. Nawaambia tena, ni tabia ya Kristo. Lakini hivi vitabia unavutwa kwamba anaponiamkia aniangalie usoni. It's very cheap. Hiyo ni cheap sana. Mungu akasema, wala si sababu. Mungu akasema, unasema kwamba aniangalie usoni, unasema kwamba kitu kingine na kingine. Mungu akasema, hizo sababu hazitakusaidia. Inawezekana kuangalia usoni, lakini ana hasira kuliko msumeno wa umeme. Nabii wote wamesema hasira ya msumeno wa umeme. Msumeno wa umeme ukishauchuru, si umewambia ukate vyuma au ukate mbao, ukiweka mkono haurudi nyuma, kwa sababu una hasira kali sana. Kianza kazi, twende kazi. Sasa inawezekana mke wako huyo kama tunavyoona leo hataki suluhu. Inawezekana mkali, inawezekana msingiziaji. Ndio ndivyo alivyo. Na wewe ukujua, uliangalia ananisalimia wakati amepiga magoti. Inawezekana ni kabila la Uganda, amelelewa hivyo, Waganda wanapiga magoti, lakini hiyo haitoki ndani. Tafuta mwanamume, tafuta msichana kwa kuangalia yasiyoonekana. Yasiyoonekana ni nini? Ni ndani kule ambako anaishi mtu. Mtu halisi anaishi ndani, sio nje, sio kwa kupiga magoti, sio kwa kuangalia nini. Hapana. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Sababu kuwa tumefunga ndoa na cheti niki hapa, hiyo mimi nanambia ndio umejipoteza kabisa. Kwa sababu leo hii kwanza ndoa na nani, cheti cha ndoa, tunaishi katika karatasi, katika ulimwengu wa makaratasi. Ndio maana TRA wanataka makaratasi waonyeshe kama umenunua, kama ukununua, kama bei ni ile ile au hapana. Na sasa kanisa halina la kufanya ni kuwapa karatasi. Mungu akusaidie. Lakini hiyo sio ndoa. Mimi kwangu ni kwamba umejipoteza zaidi, kwa sababu hicho cheti ni cha kudai. Anataka adai ukifa au ukichelewa kufa na kuua, ili aonyeshe cheti. Hivi vyote ni vya kwangu. Mungu akusaidie. Jamani, huo si wakati wa hatari? Ni wakati wa hatari, na watu hawajui. La, afadhali ungejua. Ukishajua kwamba hii ni wakati wa hatari, utakuwa na tahadhari, lakini bila kujua utafanya vyovyote. Mungu abariki sana. Ngoja nimalizie. Nimalizie kwamba katika kuchagua mke inabidi uangalie mambo. Kuna mambo ambayo inabidi uangalie. Yawezekana yako mengine, lakini ngoja nitaje haya. Kwanza, kijana msichana unapochagua lazima uwe na mpango. Leo hii unaweza ukaoa asubuhi, ukaoa mchana, ukaoa jioni. Maiki inanipigia kelele, ndio maana hapana. Nadhani mnasikia. Kijana amsikie. Basi kijana au msichana lazima uwe na mpango, maana unapanga hatima ya maisha yako. Unataka maisha yako yaweje? Kuna maisha ya uzee, utakaa hivyo hivyo. Amen. Kuna maisha ya maskini, inawezekana ukawa maskini, hata yule aliyeletwa kwa ajili ya pesa akakuacha. Mungu abariki sana. Inawezekana ukawa kilema na unahitaji huduma, lakini yule kwa sababu alikuwa mtafutaji atakimbia. Kwa hiyo lazima utafute, uwe na plani, uwe na mpango. Mambo ambayo unayatazamia uyapate ndani ya mwenzako. Mungu abariki sana. Kuoa sio jambo la kushurutisha, hapana. Usishurutishwe na umri.
Usishurutishwe na shangazi kasema mpaka umempata mwenzako. Jambo la kwanza la kupanga, jiulize, na kwenda mbinguni? Ninalenga kwenda mbinguni? Maana hiyo ndoa inaweza kukuzuia usiende mbinguni. Mungu awasaidie. Ukioa anayeabudu Jumamosi na wewe unataka Jumamosi akupikie, inawezekana asirudi, mchungaji kamzuia. Kwa hiyo kama wewe ni mwenda Jumamosi, tafuta mwenda Jumamosi. Mungu awasaidie. Ukioa asiye amini kwamba wanawake hawavai suruali, mtagombana na utalia na mwisho wake utaridhia. Atazivaa kwa vyovyote vile na atakaa kwako sebuleni na atakaribisha ndugu zako, nao wataanza kushtaki kwa mchungaji na utafukuzwa kanisani. Yes. Maana hawatawaliki wanawake sasa hivi. Hawatawaliki. Wakati wewe ni mtawala, yeye atatawala. Ndivyo ilivyo sasa. Mungu awasaidie. La kwanza jiulize, na kwenda mbinguni au nimchukue huyu nikome safari yangu ikomee hapa? Mungu awasaidie. Jingine jiulize, ninapanga kuwa na watoto? Maana mkikutana lazima mpate watoto. Msipopata ni bahati mbaya. Mungu awasaidie. Kwa hiyo unajiuliza, napanga kuwa na watoto au natafuta a sex queen? Mtu wa ngono tu. Mtu wa ngono aniburushe kitandani. Mungu atusaidie. Kama unapanga kuwa na watoto, tafuteni a homemaker. Mama mtengeneza mji. Committed, amejitolea kwako na kwa watoto wako, maana watoto hao sio wa kwake, ni wa kwako. Mungu awasaidie. Jambo lingine, utajiuliza, do you want to make a home? Unaweza kuwa na watoto bila kuwa na nyumbani. Unataka uwe na mji wako mwenyewe? Kwa sababu bila mwanamke huwezi ukawa na mji. Hiyo tunakubali. Mhubiri mwingine aliniambia, mwanamume anaweza akajenga nyumba, lakini hiyo haigeuzi nyumba hiyo kuwa mji. Haigeuzi nyumba hiyo kuwa a home. Bado sio a home. Mtengeneza mji a home ni mwanamke. Unaweza ukanunua furniture, bado hizo furniture hazigeuzi nyumba yako nzuri kuwa a home, kuwa nyumbani. Ukiona ndugu anatoka ofisini, amevurugwa na ofisa, amechoshwa na kazi, anakimbia kwenda nyumbani, ni kwa sababu nyumbani kuna mwanamke. Ukiona watoto wanatoka shuleni wamekimbia, ni kwa sababu nyumba hiyo ina mwanamke. Sasa unapanga kuwa na nyumba na mji, useme hapa ni kwangu, basi lazima uwe na mtengeneza mji. Mke, tafute tabia ndani yake ya kutengeneza mji. So look for a homemaker. A homemaker. Jambo jingine, wito wako katika maisha inawezekana hujaupata. Jiulize, Mungu akiniita kuwa mtumishi, Bwana msaada, labda akakuita kuwa mchungaji, huyu mtu huyu na harakati za uchungaji na uinjilisti na kwenda sirudi, na wakati mwingine narudi bila hela, nakuja hapo nyumbani sina cha mkononi, huyu mtu atakubali? Kwa sababu Mungu anaweza kukuita. Kina Petro waliitwa wameoa, nani wengine waliitwa wameoa, na nadhani na hapa wengi Mungu ametuokoa tumeoa. Sasa huyu mtu ataweza? Sasa hayo maswali watu hawana, wanachukua tu, wanachukua tu. Vijana wangu, hebu tafuta vitu hivyo na zaidi ndani ya mke wako. Mipango ulionayo itakusaidia kupata mke bora. Tumalize. Tumalize. Huh? Yeah. Maamuzi ya kuoa, maamuzi ya kuolewa ni kujifunza. You make a study. Ni kama kujifunza kuwa daktari. Huwezi ukashtukiza ukawa daktari.
Inawezekana? Mambo hayo yanaeleweka kwa jinsi ya Mungu. Eti unashtukiza unakuwa daktari. Hata kuoa lazima ufanye study, tena a thorough study. Unajifunza kitu fulani. Unajifunza, unamjifunza mwenzako, unamjua. Ni kama kuwa engineer. Kama mambo hayo ni magumu, lazima ujifunze. Kwenda mbinguni sio rahisi. Watu tunadhani rahisi, hapana. Lazima, lazima, lazima. Vijana wasichana, natafuta mme halisi, mama halisi, watoto, mama halisi wa watoto, baba halisi. Hamtafuti mme mke wa kusadikika. Not an imaginary wife, not an imaginary husband. Unawazia hivi nina mke au hivi nina mume au no, unatafuta mke halisi. Lakini wengi mnaangukia mikononi mwa waume wa kusadikika. Mungu akusaidie. Wake wa kusadikika. Na nawaambia ni wakati wa hatari, hatari kabisa. Mungu akusaidie. Sasa la mwisho ambalo inabidi ujiulize ni hili hapa. Ni kwamba Mungu ameagiza mke amheshimu mke wake, amheshimu mkewe. Sidhani kama hilo ni tusi, na kweli Mungu aliyeagiza hivyo anajua kitu gani kimo ndani ya mwanamume. Anataka heshima. Mungu aliweka kitu hicho, na kweli mwanaume anakidai, na mimi nakihisi kwamba nahitaji heshima kabisa. Na mke ampende, mume ampende mke wake. Na kwa kweli wake wanapenda kupendeka. Wanapenda. Ndio maana ataamka asubuhi, atatumia masaa mengi kwenye nywele, atatumia masaa mengi kuchagua nguo. Kwa nini? Kuna kutaka kupendeka ndani yake. Kwa hiyo mchague mtu ambaye mna mawazo mamoja, mawazo yale yale, anakwenda mbinguni na wewe unakwenda mbinguni. Unataka mtengeneza nyumba na yeye yuko tayari kutengeneza mji. Unataka atakayezaa watoto na yeye yuko tayari kuzaa watoto. Ni asio kuzaa tu, bali vile unakolea. Ndoa nyingine ziko mashariki moja, nyingine iko magharibi sana, hata ziwezi zikakutana. Sio ndoa, huwezi ukaziita ndoa. Yaani wako tofauti sana mume na mke. Kama vile, hebu tutoe mfano namalizia. Kama vile samaki akimwoa mbuzi. Wazia mjadala wa kwanza utakuwa nipike nini? Labda mume ni mbuzi. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Au labda mke ni mbuzi. Itabidi wajadiliane watakula nini. Yaani kuna watu wako mbalimbali kiasi hicho. Huyu anapenda hiki, sio kula tu, mambo mengi tu. Wako mbalimbali. Wewe wazia hiyo ndoa mke atapika nini? Huyu anakula nyasi, huyu anakula wadudu baharini. Ya pili itabidi wajadiliane na mjadala utakuwa mkali sana sana. Tutaishi wapi? Mungu akisema huyu ni mbuzi, huyu ni mtu. Mtapambana hapo. Ndio maana unaona talaka nyingi sana sana, wanatofautiana sana. Huyu anataka kula hotelini, huyu hataki kupika, huyu anataka nini, huyu anakuja usiku. Sasa huyu hayuko tayari kupokea wageni. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Umri wa kuoa, nasema umri wa kuoa haupo, na nalisema na sababu. Wakati huo hatari, umri wa kuoa haupo. Hapana. Kilichopo ni kwamba are you ready to be responsible? Maana unakwenda kuwajibika sasa. Kateme na wahubiria nyinyi pamoja na Mungu, nawahubiria tena, wewe hujaoa, uko tayari? Maana Mungu atusaidie, ukiwa uko tayari kuwa responsible kama mama na kama baba mwenye mji, hata kwa miaka 18 unaweza ukaoa. Na msichana miaka Lakini unaweza ukakuta mvulana na msichana wakubwa kwa umri, lakini wanafanya mambo ya kuchekesha kabisa kabisa kabisa, kuchekesha. Kwa hiyo usiniulize umri. Umri ni uko tayari kuwajibika, mke uko tayari kukaa nyumbani ukalipokea mizigo, ukapika chakula, uko tayari kupokea wageni wangu na wageni yoyote wanaokuja, kwa sababu hizi ndoa zetu sisi ni Waafrika, ni tabia ya Waafrika kupokea watu. Sasa usipokuwa tayari kuchukua majukumu, unaleta kichekesho, na usiwe tayari kuleta kichekesho. Mungu awabariki. Anyakiza, nenda ukae sehemu yako. Tunaishi katika wakati ambapo watu hawaridhiki na huduma saidizi. Mwanamke ni msaidizi wa mume, na hiyo ni huduma mliopewa na Mungu. Na mimi nisingejua weza kujua huduma bora zaidi kuliko ile inayopewa na Mungu. Hiyo ndio bora zaidi kuliko kingine chochote. Kwa hiyo ni huduma Mungu amewaheshimu akawapa huduma ya kumsaidia mume wako. Lakini huduma saidizi siku zote zimekuwa na taabu. Tukianza mbinguni, Lucifer alikuwa sio Mungu na hata kuwa Mungu, alikuwa msaidizi. Lakini unaona alivyojiinua. Nyinyi mnaona mambo haya yanaendelea sasa hivi, wanawake wanajiinua. Hayajaanza leo, ni roho. Na alipofika hapo, Mungu alimtupa duniani. Yuko hapa anakoroga nyumba, anakoroga miji, anakoroga wanawake, anakoroga wasichana, anakoroga wavulana, anakoroga wanaume, ili na wao watupwe kama alivyotupwa. Tunakuja wakati wa Israeli wanasafiri kutoka Egypt wanakwenda nchi ya ahadi. Huduma saidizi ilikuwa na Dathan na Kora, lakini hawakuridhika, wakamkoroga Musa. Walikuwa wasaidizi wa Musa, hawakuridhika. Tunalingana na sisi tuna ufunuo. Mungu amewapangia mahali pa kukaa. Hatari hii bado inaendelea. Tunakuja kwa Hawa katika bustani ya Eden. Mungu alimpa kuwa msaidizi wa mtoto wake, lakini hakuridhika. Mungu akasema, akajibu maswali ya shetani. Nakumbuka mwanamke katika maumbile ya asili hakuwepo. Hakuwepo. Mungu, mchungaji ametusomea, aliumba mtu mmoja yuko tu duniani. Kwa hiyo huyo ndiye aliyekuwepo. Mungu anaagiza jinsi watakavyoishi katika bustani ya Edeni. Lakini Adamu, Hawa akajibu maswali ambaye angemwambia shetani, msubiri mume wangu aje, atajibu hilo swali, mimi sikuwepo. Mungu akasema, oh, haleluya. Na haikuachia hapo. Leo unasikia kuna jenda, sijui jenda gani? Kuna mikutano ya Beijing, labda nizungumzie, imejaa kitu, imejaa mambo hayo. Ni wanawake walingane na wanaume, na jambo hilo haliwezekani. Ni roho ya Lucifer, alitaka kulingana na Mungu. Ni roho ya Hawa. Hawa wametuingiza kwenye tabu hizi zote, tunakufa, tunaugua, tunafanya nini, tunalia, tunazeeka. Kwa sababu gani? Hawa aliasi neno la Mungu. Na hawa hapo unawaona barabarani wanahubiri, wakati Mungu amesema simpi ruhusa mwanamke kumtawala mwanamume au kupata huduma yoyote kanisani, ajifunze kwa utulivu, haridhiki. Kwa hiyo Anyakiza, umefunzwa ya kutosha. Uko umefunzwa ya kutosha. Uko sawa. Umefunzwa, Mungu amekupa fursa ya kujifunza, na kwa neema una umri wa kutosha. Mume wako najua naye amepitia mafunzo hayo. Mtii Mungu, hamtajuta katika maisha.
Amen.
Mtii Mungu, mtupe raha.
Amen.
Sisi wazazi wenu tunataka raha, hatutaki kuzeeka kwa sababu ya mawazo, hatutaki kuota vidonda vya tumboni, hatutaki kupigwa sijui pressure. Tupeni raha, tunajua njia ya kupitia. Na hatimaye jiulize, na kwenda mbinguni au naishia hapa? Ikiwa unakwenda mbinguni,